ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأعزاء، إن نعم الله سبحانه وتعالى كثير جدا، ومن كثرتها لا نستطيع عدها أو إحصائها. يقول سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. واليوم نريد في هذه الجمعة المباركة أن نتحدث عن أجل نعمة أنعمها الله بها علينا بعد نعمة الإسلام والإيمان. إنها نعمة جدير بنا أن نتحدث عنها في هذه الأيام التي تنتشر فيها الأمراض وتكثر فيها الأوبئة والأوجاع. إنها نعمة العافية. إن العافية لا يعدلها شيء، وهي تاج عظيم على رؤوسنا لن نشعر بقيمتها وفضلها إلا إذا فقدناها. ولهذا قالوا: الصحة تاج على رؤوس الأصحاء لا يعرفها قدرها إلا المرضى. إذن إذا أردت أن تعرف قدر نعمة الله عليك وعافيته بك، فاذهب إلى أقرب المستشفى أو مركز صحي لترى العجب العجاب، فترى فيها هذا مريض يئن من شدة المرض، وذاك يصرخ من قوة الألم، والآخر يبكي بأعلى صوته، والرابع يعيش في غيبوبة بدون حس ووعي، وخامس ينزف الدم من جسده، وسادس لا يستطيع العيش إلا والأكسجين على أنفه، والسابع معاق قد فقد عضوا من أعضائه، والثامن في غرفة قد سماها غرفة الإنعاش. وهنا ستعلم جيدا أن العافية لا يعدلها شيء. يقول عليه الصلاة والسلام: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. ويقول عليه الصلاة والسلام: من أصبح منكم معافى في جسده آمنا في سربه له قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. الحديث رواه الإمام الترمذي وصححه الشيخ الألباني في الجامع. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na tukumbuke kwamba tumezungumza katika wiki iliyopita juu ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema ya dunia hii. Tukasema kwamba Bwana Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, pamoja na namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameidharau dunia, naye Bwana Mtume akaidharau dunia kwamba si kitu chochote, si pahala pa kutegemea, si pahala pa mtu kuwa ndo kafanya makazi yake. Lakini vile vile dunia hii ndiyo sababu ya sisi kufanikiwa huko akhera. Kwa hivi hakuna sababu ya kuidharau dunia hii kabisa. Na ndiyo maana kuna dua nyingi ambazo tunaziomba Mwenyezi Mungu atupe mambo mema katika hii dunia, kwa sababu ad-dunya hiya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo shamba la kuchuma hayo matunda ambayo sisi tutakwenda kula huko akhira.
Katika hadithi tuliyosoma an Ubaidillahi alisema kwamba Mtume amesema nguzo za furaha katika dunia ni tatu. Katika hii dunia tunaoishi nguzo za furaha ni tatu, Mtume kasema. La kwanza tukasema katika wiki iliyopita ni amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Tukataja kwa urefu wake maneno haya Bwana Mtume. Nini maana ya amani? Amani katika kiwiliwili chako, amani katika nyumba yako, amani katika familia yako, amani mtaani kwako, amani kazini kwako, na amani katika nchi yako unaoishi vile vile. Bila amani huwezi wewe kuishi wala huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo inatakiwa. Utakuwa ni mtu wa kukimbia, bomu kule, bomu huku, bomu huku, huna tumaninatul qalbi, huwezi kuwa na utulivu wa moyo ikiwa kila saa unasikia milio ya mitutu ya bunduki na mabomu. Amani ni kitu muhimu sana. Leo tunataja nguzo ya pili ya furaha katika dunia, kama alivyotuashiria mwalimu wetu kwa kusema mambo ni matatu. La kwanza ni amani na la pili ni afya. Afya ya kiwiliwili. Na wakasema wenye kujua kwamba afya ni kama kofia ama ni kama taji ambalo amevaa mtu mwenye afya, halioni, anaona kitu cha kawaida, lakini mpaka pale atakapolikosa, atakapokuwa hawezi kufanya kitu kadhaa fulani, ndo atajua umuhimu wa jambo lile. Wakasema Waarabu wengine kwamba an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawal, neema huwezi kuijua mpaka utakapoikosa. Sasa pale ndo utajua jambo lile kwamba ni muhimu sana kwako. Kwa umuhimu wa afya katika viwiliwili vyetu, tumtazame namna gani Bwana Mtume alivyotuamrisha na akaieleza afya, na yeye mwenyewe akaishi katika kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu juu ya jambo hili la afya. Kubwa la kutuonesha hapa ni kuona namna gani Bwana Mtume alikuwa na himma kubwa sana katika kuomba afya kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa kila siku akiamka alfajiri, baada salatu alfajiri anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu ampe afya, na kadhalika akimaliza sala ala asiri anaomba dua Mwenyezi Mungu ampe afya, na kadhalika anapopanda kitandani wakati wa kulala, Bwana Mtume katika mambo anayoomba muhimu sana ni jambo la afya. Alikuwa Bwana Mtume sallam akiomba asubuhi na jioni akisema, Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu mimi ninakuomba unipe afya hapa duniani na huko akhera. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini, na kuomba Mwenyezi Mungu unipe afya katika dini yangu, katika dini yangu, kwa maana kwamba uishi na imani ambayo ni nzima, imani ambayo inaishi inakupeleka kufanya mambo mema. Hii ndiyo afya katika dini yako. Ukiwa huna amali njema, ni kwamba imani yako haina afya, imani yako ina ugonjwa, moyo wako unaugua. Bwana Mtume kaliona mapema hili, anaomba mapema kabla hajatoka nyumbani kwake. Wa duniaya, na ninakuomba Mwenyezi Mungu unipe afya katika dunia yangu. Ukiwa mgonjwa huwezi kwenda kazini, huwezi kwenda katika biashara zako, huwezi kutoka katika kutafuta riski. Na Mwenyezi Mungu amesema mapema, famshu fil ardi, tembeeni katika ardhi mtafute riski zenu. Kama huna afya utaishia sana sana, umetoka barazani unasalimia kila anayepita kulia na kushoto. Akasema tena Bwana Mtume, wa ahli, na unipe afya katika watu wangu. Ikiwa nyumbani kwako mke wako anaumwa, wallahi utalala mchana wala hutafanya kazi usiku, utakuwa kutwa unahangaika. Unaanza muhimu amana, unakosa hapo, unapeleka mpaka Muhimbili, mara chumba hichi, mara chumba kile, mara kwa daktari huyu, mara kwa specialist huyu, mara kwa nini, mke wangu anaumwa. Kadhalika wa mali, unipe afya katika mali yangu. Ikiwa unafanya biashara, biashara hii ikiwa kila muda na kula hasara, biashara yako haina afya, inakufa kwa lugha nyingine. Utajikuta unafika pahala unalaumu kila mtu, kumbe makosa ni yako mwenyewe.
Lakini yeye Bwana Mtume kana yukhassisu ad-du'a bil afia, alikuwa akifanya takhsisi, akispecialize, akifanya kitu maalum dua kujiombea nini? Sam'ihi wa basarihi, akijiombea masikio yake, akiombea afya, macho yake akiombea afya. Kwa nini? Mwenyezi Mungu alisema zamani kabisa, huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye amekutoweni katika matumbo mama zenu. Wajaala lakum sam'a, jambo la kwanza ulojaaliwa na Mwenyezi Mungu analitaja wazi pasi na kuficha, akakufanya nyinyi mnasikia. Kusikia kumetajwa mwanzo kabla kuona. Pana ibra kubwa sana hapa. Hapa pana ibra kubwa sana. Ndio maana mtoto akizaliwa jambo la kwanza anasikia, haoni. Anasikia baada ya masaa fulani, siku fulani anasikia hivi, kisha baada ya siku pengine mbili, pengine tatu, ndio mtoto yule anaanza kuona. Kadhalika watu wa motoni, watatu wa motoni watajuta kwa nini hawakutumia neema ya kusikia. Watasema nini? Lau kunna nasma'u au na'qilu. Shufi al-aya watadabbar kalimatullah. Iangalie aya hii na utafakari vizuri sana. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema maneno haya watu wa motoni wameyasema? Watasema lau kunna nasma'u, tungekuwa sisi tunasikia. Jambo la kwanza kabisa kusikia. Au lau kunna nasma'u au naaqilu, au tungekuwa tunazingatia yale tunaoambiwa. Mawaidha kila Ijumaa, kuna mihadhara, kuna durusi, kuna kila kitu, tungekuwa tunazingatia, tusingekuwa katika watu wa motoni. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna min ashabi as-sa'ir. Kuonesha umuhimu wa kusikia. Na mtu asiyosikia wakati mwingine huwa kama mnyama, unamsemeza uso kwa macho. Bwana ninakuamkia, salamu alaikum bwana, salamu alaikum bwana, hata habari hando kwanza kashughulika labda na simu, labda anatembea kama punda. Maana punda ukimwambia assalamu alaikum ndo kwanza nakwenda mbele au nakula majani, hana habari na salamu yako wala ya nani. Na mtu kiziwi kadhalika, asikii kinachoendelea. Utamwamkia, utamsema Qur'ani, mtamsengenya kila kitu, yeye hana habari kabisa, kwa sababu kakosa neema ya kusikia. Neema kubwa sana. Bwana Mtume akaifanya takhsis neema hii kwa kwamba Mwenyezi Mungu kwamba Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i. Mwenyezi Mungu nakuomba nipe afya katika kiwiliwili changu, fi badani kulli wa fi sami khassa, mwili kiwiliwili kizima. Na inajulikana kwamba masikio na macho ni sehemu ya kiwiliwili, lakini kwa umuhimu wa masikio na macho akataja, ya Allah, na kuomba Mwenyezi Mungu unipe afya katika kiwiliwili changu na katika macho yangu. Allahumma afini fi basari la ilaha illa ant. Bal wanafunzi wa masahaba kama Qatada rahmatullahi alayhi anaeleza, anasema kwamba mnaposoma katika Qur'ani katika aya ya 201 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema walladhina qalu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aya hii mkisoma maana yake ni kwamba hii hasana katika dunia hii ni mtu kuweza kusikia, ndio maana hasana hapa, kusikia na kuwa na afya. Na akasema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi katika al-Majmu' akasema kwamba wa adhharu al-aqwal fi tafsir al-hasana fi dunya annaha al-ibadatu wal-afiya. Kauli iliyo wazi kabisa unapoomba rabbana atina fi dunya hasana, tupe hapa duniani mambo mazuri. Tafsiri moja katika tafsiri za maneno haya, mambo mazuri ni kwamba mtu uwe una afya hapa duniani na kadhalika uwe unaweza kumwabudu Mwenyezi Mungu wako. Siku moja Bwana Mtume sallallahu anahadithia mmoja katika masahaba Anas ibn Malik anasema Bwana Mtume alipita, alikwenda kumtazama mgonjwa, akamkuta akakonda kama ndege, kama mtoto wa ndege, mithlu alfarakh.
Kakonda sana kama mtoto wa mnyama mdogo, kama ndege. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, hal kunta tad'u bi shay'in au tas'al iyyah? Fikiria vizuri ndugu yangu, mmoja katika masahaba anaumwa, maradhi yamempiga kikweli kweli, hasa kakonda mpaka kama si yeye, kama ndege, mdogo mno, hana mwili, kakonda sana. Kufika pale Mtume anaona mambo ambayo si hatuyaoni. Mtume ndo mtume, anapata wahi ambayo si hatujui. Mtume yandhuru kaannahu min warai alhujub, anaangalia kitu kama yuko nyuma ya pazia, kile kitu alikishakiona kabla. Akajua kwamba huyu lazima ana maneno anamuomba Mwenyezi Mungu ambayo hayafai. Akamwambia, wewe bwana, wewe humuombi Mwenyezi Mungu? Unaomba kitu gani kwa Mwenyezi Mungu wewe bwana? Yule bwana akasema, kuntu aqul, mimi ninasema, Allahumma ma kunta muaqibi bi fi al-akhirah fa'ajjilhu li fi dunya. Mwenyezi Mungu, uko akhera uko tutakaa miaka mingi, hakuna kumalizika huko, mambo ya kuendelea huko ndo forever, hakuna tena kurudi duniani. Dunia hii ni chache, miaka yake michache, 40, 50, 60, 70 nimemaliza. Mimi naomba kama kuna dhambi watakaniadhibisha akhera, basi bora unianzisha hapa duniani kabisa uniadhibishe. Mtume akasema nini? Subhanallah. Faqala alayhi salatu wassalam, subhanallah la tutiquhu. Ametukuka Mwenyezi Mungu, wewe bwana huwezi mambo haya, adhabu ya Mwenyezi Mungu ya akhera huwezi hata chembe hapa duniani, angalia la kukuta haya. Akamwambia, afala qulta, basi kwa nini husemi Allahumma raatina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar? Kwa nini husemi maneno kama haya? Huyu bwana akapokea kauli hii ya bwana Mtume, akaitumia na akapona. Na hapo ndipo walipofahamu masahaba kwamba hii hasana hii maana yake ni afya katika dunia hii. Na ukitaka kujua thamani ya afya, ebu nenda hospitali ya Amana au hospitali ya Muhimbili. Usienda kumtazama mtu, rafiki yako anaumwa, ndugu yako anaumwa, khalati yako, ami yako, usiende hivi. Toka tu hapa leo la asiri, nenda kule, au kesho saa 3 asubuhi utembee. Utakuta kila kona kaka mtu analalamika. Unamkuta mtu analetwa pale nusu kesha kufa, lakini watu wake bado wana tamaa kwamba huyu yu hai. Utamkuta mtu anatembea mzuri kama nini, anapendeza, lakini akifungua shati lake hapa kuna mipira imetiwa katika tumbo, imetiwa katika haja ndogo, imetokezea huku, imetokezea huku. Anatembea na mtu na kimfuko kama cha kuweka akiba. Hakuna akiba, ule mfuko wa kukojolea. Unamkuta mtu kafunika uso nusu, unasema huyu kavaa hijabu ama kavaa niqabu. Hakuvaa hivyo shekhe, akifungua hapa uso mzima, sehemu yote huyu mwoza. Unamkuta mtu kavaa suruali kanzu ndefu mpaka chini, utadhani almusbil izara, labda na burza kanzu, labda kadha. Hapana, akiinua mguu unaona kule chini kuna chuma kizito kimekaa, anatembea na mguu wa bandia, hajiwezi. Ukiingia ndani sasa ndio unakuta mambo makubwa zaidi. Unamkuta mtu kakaa katika benchi la hospitali anamngoja daktari aje apimwe x-ray ama apimwe mionzi mengine. Kakaa pale tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, yuko pale pale na anataka kuingia ndani na bado hajaingia, na anataka kuingia ndani. Na ikitokezea kesha fanyiwa x-ray au MRI, sasa anatoka pale, anatoka na faili kuanzia pale, anatembea na bonge la faili mawili matatu manne mpaka 6 na mkoba na handbag. Utadhani jaji wa mahakama kuu kakusanya documents za kesi kubwa mno. Si documents zile shekhe, zile ni x-ray na vyeti vinakwenda kusomwa. Halafu wewe unatembea katika ardhi hii na jeuri yako kama wewe hakuna kama wewe, mkubwa wewe, umesoma sana wewe na kutoka na watu. Ya akhi, una nini ndugu yangu wewe?
Tembea zaidi, utakuta pale pameandikwa emergency reception Muhimbili pale. Tulia pale kama dakika 10 uangalie. Analetwa mtu kanabebwa mguu, unabebwa na mtu mwingine umeshakatika katoka katika ajali, mguu anakuja nao mtu mwingine kaubeba, mtu kapelekwa kule ndani. Mwingine anakuja pale, sehemu yote ya mbavu hivi iko wazi, yale matumbo yamebebwa, yamefanya kushikiliwa hivi. Usiishie hapo, endelea mbele, nenda katika chumba cha emergency sasa. Utakuta mtu duniani hayupo na akhera hajafika. Hapa duniani hayupo tena na akhera hajafika, fi ghaibuba. Unatakabbar neema ya afya Mwenyezi Mungu aliyokupa. Una nini wewe kikubwa mpaka Mungu akupe hivi? Na wale Mungu aliowanyima neema kama hii wana nini? Wamemkosa nini Mungu mpaka wanyime neema zile? Ndugu zangu, Bwana Mtume kwa kuyaelewa haya, alikuwa kila katika sala anamwomba Mwenyezi Mungu afya. Dua zake kama tulivyosema, akiamka asubuhi baada ya alfajiri anaomba dua hizi, akiingia ndani ya sala kadhalika Mtume anaomba baada ya takbiratul ihram, akifunga sala Mtume anasema nini? Allahumma ighfirli wahdini warzuqni waafini. Mambo ya msingi kabisa, Allahumma ighfirli. Bila shaka kila mtu anahitaji msamaha Mwenyezi Mungu, kila mtu ni mwenye kukosa, lakini vile vile wahdini, na uniongoze. Bila shaka mwenye kuongoa Mwenyezi Mungu, lazima umwombe Mwenyezi Mungu. Warzuqni, na uniruzuku. Bila shaka riziki arrazzaq huwa Allah, hakuna mjanja. Lakini vile vile waafini, waafini, na unipe afya. Kama ulidhania afya inatokana na kula vyakula bora, umekosea vibaya sana. Kadhalika Bwana Mtume ndani ya sala sasa, anapokaa katika jalsatul istiraha, anapokaa baina ya sijidataini, anaomba vile vile kwa kusema kwamba Allahumma ighfirli warhamni waafini wahdini warzuqni, maneno yale yale. Na kadhalika wa fi kunuti alwitri, katika kukunuti Bwana Mtume kama tunavyojua, Allahumma hdini ama Allahumma fi man hadaita waafini fi man afaita. Bali hakutosheka hapo tu, hata Bwana Mtume akielekea Baqii katika makaburi ya wapenzi wake masahaba waliotangulia, akina Hamza ibn Abdul Muttalib, akina Abdullahi ibn Jabir au baba yake Jabir ibn Abdullah, walitangulia mwanzo katika kufa mwanzo kabisa, waliouawa katika jihadi na waliokuwa wakiteswa pale Maka mpaka wakaenda pahala wakafika pahala wakaenda wakafariki. Mtume sallallahu alikuwa akipata nafasi anakwenda kuwatembelea hata kama ni usiku. Kuna siku kakalala Bwana Mtume, Mama Aisha anasema kwamba mara Mtume simuoni, yuko wapi mume wangu? Nikapata wahaka mimi. Aliporudi nikamwambia, naona umenitoroka ghafla. Sema la, nimewakumbuka wapenzi wangu, ndugu zangu nimewakumbuka. Nani hao usiku huu? Asema nimewakumbuka ndugu zangu waliofariki, nimekwenda. Mtume akifika huko anasema nini? Sal nafsak, jiulize. Huku Mtume akifika makaburini anasema nini? Assalamu alaykum ahla ad-diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu lahiqun. Asema nini kisha? As'alu Allah lana wa lakumul afiyah. Subhanallah, Bwana Mtume anawatakia afya mpaka waliokwisha fariki. Anaweza mtu akashangaa, huyo mtu kesha kufa, hiyo afya vipi? Afya ni kinyume cha adhabu, kwamba wasiadhibiwe kule wapata afya. Hadithi sahihi, Rawahu al-Hakim wa sahaha. Maana mwingine anaweza kuuliza, maana wengine kazi yao kufuatilia kwamba sasa ile hadithi vipi? Hadithi hapa hatutaja hadithi dhaifu hapa ndugu yangu, hata siku moja. Na tukitaja min amanati ilmi naqul kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini tunafanya kazi kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Vile vile Bwana Mtume alipokuwa Madina walikuwa wanakuja Waislamu toka Yaman, toka wapi, toka wapi wanakuja. Kila anayekuja kwa Bwana Mtume huomba. Anasema Anas ibn Malik, kuna siku moja alikuja bwana mmoja kwa Bwana Mtume, faqala ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ayi dua afdal, dua gani ni bora? Anauliza kitu kikubwa kabisa, ni mtu anatoka mbali, hawezi kuchukua mambo chungu zima, anachukua shay'in aham, kila kitu muhimu sana, bora kabisa. Qal, Mtume akamwambia salillaha alafwa wal afiyata fi dunya wal akhirah, muombe Mwenyezi Mungu msamaha na afya. Hili ndo jambo, ndo dua iliyokuwa bora kabisa. Bwana huyu akakaa, thumma atahu alghad, akaja siku ya pili. Siku ya pili akamwambia tena Bwana Mtume, ayi dua afdal, dua gani iliyokuwa bora? Akamwambia nini? Salillaha alafia, maneno yale yale ya jana, fi dunya al-akhirah. Fa idha u'tita al-afiyata fi dunya al-akhirah faqad aflahta. Na kisha akamaliza kila kitu, akamwambia naona una wasiwasi labda haya mambo madogo, lakini nakuhakikishia Mwenyezi Mungu akikupa mambo haya mawili, al-afya, yani jambo hili la afya duniani na akhera, nakuhakikishia umeshafuzu, umeshafuzu. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa huwa sahih. Kadhalika Bwana Mtume alikuwa mtu akisilimu tu, mtu alikuwa si Muislamu, kasilimu tu, basi Mtume alikuwa anamfundisha dua, anamfundisha kwanza as-sala, thumma amarahu an yad'u bihaula'i al-kalimat. Baada ya kumfundisha sala, jambo la pili anamfundisha dua, anamwambia sema nini? Allahumma ighfirli warhamni wahdini waafini warzuqni. Maneno haya kila pahala Bwana Mtume anaingiza jambo la dua, dua, dua ya afya, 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 afya. Jambo muhimu sana katika maisha yetu ni afya. Mpaka maimamu wameeleza maneno makubwa mno. Anasema al-Imam Sufyan ath-Thawri rahmatullahi alayhi, sisi hatuogopi mitihani ya Mwenyezi Mungu. Mtihani lazima itukute, la mahala la, lakini tunaogopa matokeo ya mitihani, ndio tunaogopa. Anaweza mtu akapewa mtihani akakufuru Mungu. Hii ni hatari, hatari. Ndio maana Mtume akachukua fursa hii, kila yule ambaye anampenda na siku moja Al-Abbas ibn Al-Muttalib rahmatullahi alayhi, katika hadithi sahihi ya Imam Tirmidhi na vile vile wa Imam Ahmad, alikuja kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, allimni shay'an as'alu Allah bi, mambo mengi, hebu nifundishe kitu ambacho na mimi nitakuwa na muomba Mwenyezi Mungu. Unadhania Al-Abbas hajui kama pepo ndiyo kitu kikubwa zaidi kuliko yote ya kuomba? Kwani yeye hajui kama jihadi ndiyo ishu ya kila kitu? Kwani hajui yeye kama kufa vitani ndio utakwenda peponi moja kwa moja? Anajua. Lakini kama Bwana Mtume, nifundishe kitu ambacho namuomba, nimuombe Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia nini? Salillah al-afia, muombe Mwenyezi Mungu akupe afya. Anasema Al-Abbas, thumma makathtu thalatha, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, siku tatu nikakaa, naona kama jambo mbona sio kubwa. Nikaenda tena kwa Bwana Mtume nikamwambia, niambie jambo ambalo nitamwomba Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Kaambia, ya Abbas, ya ammi Rasulillah, Ewe Abbasi, ewe ami yake Mtume. Subhanallah. Kamwita jina lake na akamwita jina la mapenzi ambalo ameliidhafisha na Mtume Mwenyezi Mungu, kwamba nakwambia jambo kubwa. Nasema hivi, salillah alafia fi dunya akhirah, muombe Mwenyezi Mungu afya duniani na akhera. Kadhalika siku moja bwana Mtume anapita akakutana na watu wagonjwa mubtalin, wamefikwa na mitihani. Mtume akauliza, haula akasema, ama kana haula yasaluna alafia, hawa watu hawaomba Mwenyezi Mungu afya. Angalia, mtu mgonjwa anaumwa, labda ana malaria kali, labda akakatwa mguu, labda sijui katoka jicho, labda kadha. Mtume anauliza, ama kana haula yasaluna alafia, hawa hawakuwa wakimwomba Mwenyezi Mungu afya. Kaannahu yaqulu lana, kana kwamba Mtume atuambia sisi kwamba mnapotaka kujikinga na mabalaa na mitihani ya vile vyenu, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Hakadha. Ndio maana Mtume akasema, man raa mubtala, mtu atakayemwona mtu mwenye mtihani, faqala alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, akasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya kwa kunikinga na mitihani kama hii. Basi akasema wafaddalni ala kathir mimman khalaqa tafdila. Mtume akasema lam yusibhu dhalika albala, matatizo kama yale hayatomfika. Anasema vile vile Al-Imam Ahmad ibn Hanbali katika kitabu chake Az-Zuhdi anasema, amesema Abul Aliya, akthara ma kuntu asma'u Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, aktharu radiyallahu anhu yaqul, yani kana yaqul Allahumma afina wa'fu anna. Maneno ambayo nilikuwa nikimsikia sana Umar ibn Khattab, sahaba wa Mtume, amiri almu'minina, khalifat Rasulillahi, mmoja katika masahaba bora kabisa wa Mtume, aliyekuwa naye beneti, aliyejifundisha mambo mengi mpaka Mtume akampa sifa kede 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 kede. Maneno ambayo nilikuwa nikimsikia sana, anasema Abil Aliya alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, Allahumma afina wa'fu anna. Na kwa nini isiwe afya ndio jambo la kuomba? Kwa sababu ndugu yangu, bila afya huwezi kuitafuta pepo, huwezi kuja kuswali hapa, huwezi kwenda hija, huwezi kutafuta mali, huwezi kufanya kazi, huwezi, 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 huwezi. Mmoja katika watu wema, Al-Imam Bakar ibn Abdullah al-Muzani rahimahullah, anatuambia sisi, anasema enyi ndugu zangu, ya ibn Adam, idha aradta an ta'lam qadran ma an'ama Allahu alayka faghmid aynaik, ukitaka kujua rehma na neema kubwa Mwenyezi Mungu alizokupa, fumba macho yako kwa muda dakika 2 3, funga macho yako. Utakaoona katika kufunga kwako macho ndio utajua kama Mwenyezi Mungu mimi kanipa neema, kwa maana kwamba ningekuwa kipofu ningekuwa hivi, kiza, haijulikani mchana usiku, jua mvua, kiza moja kwa moja. Ighmidh aynaika daqiqatan wahida watakhayyal annaka a'ma la tara shay'an fi hayatika kulluha wasata'lam fadlullahi alayka bil'afiyati laka fi basarik. Hapo ndipo utapojua thamani ya neema Mwenyezi Mungu katika macho. Mtu mwingine katika maimamu alikuwa kipofu, haoni. Akaulizwa na mmoja katika wanafunzi wake, ya imamana mata tamanna, ewe imamu wetu, madha tatamanna, unatamani nini? Akasema atamanna an absir faqat, natamani nipate macho nione. Hakusema natamani pepo kadhaa kadhaa, akasema natamani nipate macho nione. Kwa nini? Liara qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, ili nipate kuona maneno ya Mwenyezi Mungu alisema nini? Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat Mwenyezi Mungu ametuambia, hamtazami ngamia alivyoumbwa? Nitatazama wapi na mimi sina macho? Natamani na mimi nipate macho nitekeleze amri ya Mwenyezi Mungu hii. Hakutamani apate macho aangalie mwanamke mzuri, akaangalie sinema, akaangalie mpira, akaangalie tamasha, akaangalie mambo ya pumbavu ya kidunia hii ambayo sisi ndio tunajaza macho yetu. Hakutamani apate macho akaangalie sultana, namna gani wanawake wazuri, Mfalme Selemani, Ibrahim Pasha na kadhalika. Hakutamani haya. Natamani Mwenyezi Mungu anipe macho nione yale aliyoamrisha. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya duniani na akhera. Hili ndilo jambo kubwa, ndio nyenzo ya kwenda peponi. Tumalize kwa kisa cha Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Alikuwa bwana huyu ni muuaji, na yeye tatizo lake hawezi kula peke yake. Anapotaka kula anawaambia askari wake, hebu tazame nani yuko nje hapo nipate kula naye. Anatafuta mtu wote anakwenda kula naye. Siku hii akatafutwa mtu akajapatikana, akapakana mtu mmoja bedui mmoja hivi tu maskini maskini, hoe hahe, ambaye bwana mkubwa anakuita mimi, ambaye weye, haya, pelekwa ndani pale kuna maida imepambwa kila aina ya chakula. Na yeye akasema alhamdulillah, leo riziki yangu leo mimi sikupata kula vyakula kama hivi. Wakawa wanakula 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 wakamaliza. Hajjaj anajisifu anamwambia, umeona namna gani chakula kilivyopikwa, namna gani umeona testi ya chakula kilivyopikwa. Faqala lahu al-a'rabi ma tayyibuhu khabbazaka wala tabakhaka walakin tayyabathu al-afiyah. Subhanallah. Asema chakula ni kitamu, lakini hawajakifanya kuwa kitamu, labda wapishi, labda ngano nzuri hii, labda mafuta haya mazuri, labda chumvi nyingi imekuwa nzuri. Sio hivi bana. Kilichofanya chakula kuwa kitamu ni afya yangu nilokuwa mimi. Maana mimi ningekuwa naumwa nisingeona test ya chakula hichi. Sijui kama Waislamu mnanifahamu. Chukua biriani iliyonona nzuri kabisa, umpelekee mtu ambaye ana matatizo ya UTI na pengine kalazwa na anatiwa dripu. Unadhania chakula kile atakiona kizuri? Mpaka harufu yake itakuwa inamkirihisha. Kwa hiyo akamwambia, misione kama wapishi wako labda nando. Hapana, afya Mwenyezi Mungu alionipa ndio imenifanya nipate testi ya chakula hichi. Ndugu zangu, mambo matatu haya ndio nguzo ya starehe na furaha katika dunia hii. Kwanza amani, na pili afya, na la tatu tutakuja litaja katika wiki ijayo ikiwa Mwenyezi Mungu atatupa afya. Wallahu tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbihat bi kursi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri alhakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.